Leo Akili alipumzika. Alilala siku nzima juu ya mchanga na akawa anaangalia anga lenye mawingu mazuri. Aliona wingu limefanana na tembo, wingu lingine kama mti na mengine kama nyani. Mawingu mengine yalionekana kama ndege wakubwa. Sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Wow! Akili yuko Lala Land. Yupo juu ya wingu kubwa zuri. Na marafiki zake wote wapo hapa.
Whoa! I see Lala Land!
Tena wapo juu angani. Wanaweza kuona Lala Land yote toka juu.
Let's jump!
Wingu linanesanesa. Wanajisikia raha kurukaruka juu yake. Kurukaruka kunawafanya wachoke sana. Kwa nini msilale juu ya wingu na mkaongea kile mnachotaka kufanya leo? Kwani mnataka kufanya nini?
Read! Run!
Aha, wanataka kukimbia na kusoma. Lakini wako juu angani, inabidi washuke ardhini ili waweze kucheza. Lakini watashukaje?
I hear birds! Birds?
Labda ndege wanaweza kuwasaidia kushuka chini.
Yes, birds! Birds! Uh-huh.
Happy Hippo ana mawazo. Labda ndege wanaweza kuwasaidia kushuka chini.
Hello, I'm Happy Hippo. Help! Help! Help?
Neno help linamaanisha saidia kwa Kiswahili. Ni vizuri kusaidia wenzako.
Help! Aha! Help! Help!
Inaonekana ndege hawaelewi wakina Akili wanachoomba. Nafikiri wamesahau neno moja. Ni neno gani? Hebu liseme kwa Kiingereza.
Please! Oh, aha! Please help! When I need something, I say please, help me please, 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 please. I say please, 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 help me please, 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 please. Please help!
Oh, wow! Hili neno linasaidia. Sasa ndege wako tayari kuwasaidia maana wameomba vizuri.
Oh, whoop-de-doo!
Inaonekana ndege wanataka kutua, lakini hawajafika ardhini. Wanataka wawashushe kwenye mti.
Whoa!
He? Kuna mtu anaishi hapa? Oh, kumbe wametua kwenye nyumba ya nyani. Inaonekana nyani hajafurahia kabisa hili jambo.
Hello, I'm Akili.
Inaonekana nyani hapendi wageni wanaokuja bila taarifa. Akili asemeje kuomba msamaha kwa Kiingereza?
Sorry. Sorry?
Neno sorry linamaanisha samahani kwa Kiswahili. Ukimkosea mtu, inabidi umwambie samahani.
I say sorry
Na marafiki zake wanatumia maneno ya busara. Na sasa nyani ana furaha, lakini bado hawajafika ardhini.
Please help!
Labda nyani anaweza kuwasaidia kufika ardhini.
Yes, yes, I love to help. Whee! Bye-bye.
He, nini tena? Mbona nyani hana furaha? Nafikiri kuna neno wanatakiwa kulisema baada ya nyani kuwasaidia. Hebu tamka neno hilo kwa Kiingereza.
Thank you. Thank you?
Neno thank you ni la Kiingereza. Linamaanisha asante kwa Kiswahili. Unasema asante kama mtu amekufanyia jambo zuri.
Thank you. Bye. When I need something, I say please, help me please, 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 please. When you give me something, I say thank you, thank you, thank you, thank you. I say thank you. When I do wrong, I say sorry, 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 sorry. I say sorry.
Akili. Akili.
Mother?
Ndiyo, Akili, mama yako anaita. Hii inamaanisha ni muda wa kutafuta upinde wa mvua kurudi nyumbani. Je, mnauona upinde wa mvua?
Yes! Rainbow! Let's go! Look! Hello! Oh, thank you!
Vizuri sana Akili, ulisahau kusema neno asante kabla. Ona sasa ndege wana furaha zaidi. Vizuri sana. Je, tunasemaje tafadhali kwa Kiingereza?
Please! Aha! Please!
Vyema. Sasa swali la mwisho. Unaombaje msamaha kwa Kiingereza?
Sorry! Sorry!
Vizuri sana. Mmesema maneno yote na wingu limeondoka. Sasa Akili, ni muda wa kurudi nyumbani kwa mama.
Bye, friends! Bye-bye! Bye!
Akili amerudi nyumbani. Anaamka na kukimbia nje. Na anaangalia mawingu. Oh, kumbe kuna nyani juu ya mti. Na kuna ndege angani. Anakumbuka mazuri yote aliyoyaona Lala Land. Akili anafikiri atafanya nini leo na anasubiri kwa hamu maajabu mazuri ya Lala Land yanayomsubiri usiku akienda kulala.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet. A ni kwa Akili, a a a Akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Ch ni kwa chura, tumchoe chura. D ni kwa dafu, d d d d dafu. A B C D, kuimba ni raha. E ni kwa embe,
Bush Baby anapenda sana kuchora.
Mama.
Bush Baby anataka kuchora. Anataka kuchora mlango.
Uh-oh.
Usiwe na wasiwasi Bush Baby. Kuchora mlango unaanza kuchora mstatili. Unajua mstatili ni nini Bush Baby? Umeanza vizuri Bush Baby. Ngoja nikusaidie. Kazi nzuri Bush Baby. Sasa umechora mstatili. Unaweza kutamka hilo neno mstatili?
Mstatili.
Sawa kabisa. Tunachora mstatili. Mlango unabidi uwe na vitu vingine zaidi ya huo mstatili. Unaweza kuchora mistatili mingine ndani ya huo mstatili mkubwa? Umechora vizuri Bush Baby. Chora mistatili mingine mitatu. Kazi nzuri Bush Baby. Mlango wako unakosa kitasa tu. Tunahitaji kitasa kwa ajili ya kufungua mlango. Mlango mzuri Bush Baby. Unajua kutamka neno mlango?
Mlango.
Vizuri. Unapenda kupaka rangi mlango wako? Bush Baby amepata rangi kwenye kofia yake. Unaweza kutaja rangi hii?
Nyekundu.
Vizuri. Tumia hizo rangi kupaka mlango wako. Wow, mlango umependeza. Bush Baby, unataka kufungua mlango ili tuone nini kipo upande wa pili wa mlango?
Yeah!
Why?
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. Mstatili, mstatili, mstatili una pande nne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mstatili mfupi, mstatili mrefu, mstatili mdogo, mstatili mkubwa.
Watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Tafuta Mstatili. Mother Lion alimwambia Sister Lion, mwangalie Little Lion na rafiki zake na usisahau kufanya usafi. Sister Lion alipata wazo. Watacheza mchezo ambao utawasaidia kufanya usafi. Nitawapa dondoo ya kutafuta vitu vyote vyenye umbo la mstatili, kama huu mlango wa kabati. Mstatili una pande nne, pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Little Lion, dondoo ya kwanza ni kitu ambacho tunawekea na kulia chakula. Little Lion alifuta meza kwa msaada wa rafiki zake. Hii meza ni mstatili, alisema Little Lion. Happy Hippo na Little Lion wanaweza kukaa upande mrefu, wakati Bush Baby tu ndiyo anaweza kukaa upande mfupi. Vizuri, sasa meza ni safi, alisema Sister Lion. Happy Hippo, ni kitu gani cha mstatili ni cha kioo na kinahitaji kusafishwa? Happy Hippo aliangalia na kusema, dirisha ni mstatili. Happy Hippo alifuta upande mfupi na Bush Baby alifuta upande mrefu. Akili, tafuta kitu cha mstatili ambacho unaweza kukisoma na kuandikia. Akili aliokota vitabu vyote na magazeti na kuona vyote vina pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Akapanga kulingana na ukubwa na kusema, ona mistatili yangu. Sister Lion alifurahi na alisema, yay, mmenisaidia kufanya usafi, asanteni. Sasa zamu yako, alisema Akili. Ni kitu unachotumia kuongelea, kusikiliza na kuandikia. Sauti ikasikika na Sister Lion akatoa simu yake na kusema, huu mstatili wangu unaweza kuimba pia. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.